Bypass aka barabara ya mchepuo hapa Maswa mjini yenye kilomita 11.3 ambayo serikali ya awamu ya sita ilitenga shilingi bilioni 13.4 ili barabara hii ijengwe kuondoa msongamano wa magari kwa wananchi wa Maswa, sasa hapa Maswa mjini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza wana Maswa kwa kupata mradi huu, na pongezi hizi ziende kwa mbunge wao mpambanaji Mheshimiwa Stanislaus Nyongo kwa namna ambavyo alifuatilia mpaka Mheshimiwa Rais akatoa kibali cha hizi bilioni 13.4 ili barabara hii yenye urefu wa kilomita 11.3 iweze kujengwa. Kwa hiyo na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Nyongo, hongera sana. Lakini vile vile nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ya kujenga mitandao ya barabara nchini, madaraja ya kimkakati pamoja na miradi mingine ambayo tunaisimamia chini ya Wizara ya Ujenzi. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, wiki hii ametoa kibali na ametupatia fedha bilioni 16.2 kwa ajili ya kulipa madeni yote ya fidia kwa wananchi ambayo Wizara ya Ujenzi tulipata madai haya mpaka Juni 30 mwaka huu 2023. Mheshimiwa Rais, bilioni 16.2 zinaenda kulipa madeni yote ya fidia kwa wananchi kama ilivyowasilishwa mpaka Juni 30, 2023. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali Watanzania. Hapa Maswa tumeweza kukaa na viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa DC na kamati yake ya usalama. Lakini kabla ya kuja hapa pia tumepata fursa mkoani kukaa na uongozi wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa Comrade Simalenga ambaye anamwakilisha Dr. Namwanga mkuu wa mkoa wa Simiyu, na kujua vipaumbele vya mkoa, kupata maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani. Na tulipokuja hapa wilayani tukakuta kwenye vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Stanislaus Nyongo na pacha wake Mheshimiwa Mashimba Andaki na chama, mkaomba kwamba kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mtandao wa reli ya SGR, na kwa vile mji wa Maswa hauko mbali na SGR hii, kwenye maombi ya chama katika kutekeleza ilani na Mheshimiwa wabunge Mheshimiwa Nyongo pamoja na Mheshimiwa Mashimba Andaki wamekuwa wakililia hiki kipande cha takriban kilomita 10 na ushee ambacho kinaunganisha mji wa Maswa pamoja na reli ya SGR mpaka eneo la mpaka Malampaka. Sasa sisi wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, ngoja tuchukue ombi lenu, nitapeleka ombi hili kwa Mheshimiwa Rais na kumwelezea umuhimu na mkakati mzuri wa kuunganisha mji wa Maswa pamoja na kituo kikubwa cha SGR eneo la Malampaka, ili aweze kuridhia kibali hiki cha kilomita takribani 10 kiweze kujengwa ili huduma ya SGR itakapokuwa inapita eneo la Malampaka, basi mizigo itakayokuwa inapakuliwa pale na abiria watakaokuwa wanashukia pale waweze kufika hapa Maswa mjini na kuendelea maeneo mengine ya kanda ya Ziwa. Kwa hili nalo tumelichukua. Lakini vile vile ombi la Mheshimiwa mbunge, kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona kilomita hizi 11.3 kuingia Maswa mjini, ujenzi wa lami za mtaa, kuna kipande cha kama mita 500 ambacho kikijengwa kitaunganisha lami za mtaa pamoja na hii barabara ya bypass. Sasa nimwelekeze meneja wa mkoa wa TANROADS Lakini msaidie mkurugenzi wa barabara upo hapa, tutakaporudi wizarani tumsaidie meneja apate bajeti ya kukamilisha hii kipande cha mita 500 ili wananchi wa Maswa hapa wa utamu wa lami waupate kwenye bypass, lakini hata wakati wanaingia mjini makwao kama Mheshimiwa Nyongo alivyoomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Nyongo, hili ni saizi yangu hili la kilomita 10 na ngoja nimpelekee Mheshimiwa Rais, tutamwelezea umuhimu wa kimkakati. Tunaona hii kipande sio cha kiwilaya bali ni mkakati wa kitaifa wa kuunganisha mawasiliano ya SGR na barabara za mikoa. Lakini haka ka mita 500 kupitia meneja wa TANROADS mkoa tutamsaidia ili aweze kukamilisha kiungane na barabara za lami za mitaa.